Santebo anakubabua. Kama juzi tulikuwa Benjamin Mkapa, kabla ya game nilitamba sana.
Ndio. Alafu kaja kwa huku ili uonekane.
Makawila alikuwa pole.
Unaponisogeza hapa manake unanisogeza kwenye rubana kubwa sana kwenye mpira za Chagamba yule kwenye ushabiki mimi sio kama wengine, kwenye ushabiki mimi nanijua Chagamba. Napiga kichwani na juzi tukupachika hiyo nafasi ya kuwa ni Pacome Zouzoua sasa hivi ni burudani ya kuzungumzia mpira.
Hamna anayekuweza. Miraji umelipokea Pacome?
Na Wydad.
Ndio.
Tena pale ndani kuna shemeji yetu yuko kule kule kwa Morocco. Mpaka nasema uongozi wa wazawa wasiwepo Azam ili Azam isimame. Azam.
Jambo la pili, kwenda kuandika storia kama Wydad na Azam, mchezo ulifanyika Amani na sisi tulikuwepo. Kwa hiyo tunaomba support. Na anatakiwa Makawila atambue mimi mshabiki wake namba moja, kwa sababu kila interview yake ikipanda mimi namsikiliza.
Miraji 0769434967.
Samahani kidogo, namba nataja haraka. Unajua Kiswahili chako, kuna mtu saizi yuko Mwanza, kuna mtu yuko Bukoba.
Kumekucha asubuhi mapema kabisa. Nyumbani kwake na Mzee Masatu leo kumevamiwa. Mzee Masatu kwema lakini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko kwenye maeneo ya kujidai kama kawaida. Ukisha tuko maeneo haya basi tuko sawa sawa.
Una ugeni leo?
Leo nina ugeni na ndugu zangu. Bwana Makawila naye hapa, huyu mwamba yeye hapa ni nyumbani kwake.
Ndio.
Lakini nina ugeni kutoka mjini Kariakoo.
Ndio.
Sina namna, lakini ni kwa nia njema. Wote sisi mpira unaunganisha, tunakuwa marafiki, tunakuwa ndugu.
Mimi najua unajiuliza kwa nini, mimi naomba kidogo nikae hapa. Najua unajiuliza kwa nini wanapatikana wote leo hapa. Niko na Mr. Calling Makawila, Che Guevara pamoja na shemeji hapa. Lakini jambo kubwa ambalo tunataka kuleta kwako wewe kama ujumbe ni kwamba Ijumaa hii kwenye michezo ya kimataifa hapa nyumbani Azam atakuwa akimkaribisha Wydad Casablanca kutoka Morocco. Kubwa ambao tunalihitaji sisi, tunahitaji timu unayoiona hapa ukiongeza na mtu mmoja kama kameramani uione pale Zanzibar kwenda kushuhudia huo mchezo, na hakuna mwenye uwezo wa kuiwezesha hiyo safari zaidi yako wewe unayetuangalia hivi sasa. Na ndio maana hawa watu unawaona mbele yako, la kwao kubwa ni kwamba wanakuhitaji wewe wawezeshe kuwapeleka Zanzibar pamoja na kuwarudisha, na katika vitu vitatu: nauli ya kwenda pale, eneo lao la kulala, lakini pamoja na pesa ya kula. Naanza na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Kwa wewe umemvamia Mzee Masatu.
Alhamdulillah, sijui wewe. Si unajua Faza nimekuja kuchukua baraka. Makawila mwanangu sana. Na anatakiwa Makawila atambue mimi mshabiki wake namba moja, kwa sababu kila interview yake ikipanda mimi namsikiliza mwanangu.
Miraji
Sijui unanielewa eh?
ndio.
Namsikiliza mwanangu kwa sababu ana vitu vikubwa sana ananifundisha. Kuna kipindi anaongea ushabiki, hiyo iko peki. Yeye ni mshabiki wa Yanga.
Kwa sababu ni shabiki. Ndio.
Maona lazima kuna kipindi uvae uhalisia wa ushabiki.
Wa timu yako.
Kwa sababu hata sisi tunaongea sometime sana ushabiki kwa sababu ni uhalisia.
Ndio.
Kuna kipindi anaongea fakti za mpira, kuna kipindi anawakumbusha viongozi majukumu ya timu yake, nini kifanyike. Makawila ni mtu mdogo sana, maona tofauti na Yanga. Yanga ni kubwa, lakini hicho hicho kidogo Makawila anakitoa.
Kina mchango pale anakipeleka.
Ndio maana unamkuta leo hii Makawila yupo na Mara Moja, yupo na Mzee Masatu, ni mpira umetuunganisha.
Ndio.
Kwa hiyo Makawila anatakiwa atambue mimi ni mshabiki wake namba moja.
Kabla hatujaendelea.
Vitu vingi sana ananifundisha Makawila. Cha kwanza ni mtu ambaye anaweza utani.
Kabla hatujaendelea.
Mimi napenda sana mtu ambaye anaweza utani. Makawila ukimtania kwenye ukweli anaelewa.
Ndio mpira. Anaelewa.
Bora ikimgusa nakaa kimya. Santebo anakubabua. Kama juzi tulikuwa Benjamin Mkapa, kabla ya game nilitamba sana.
Ndio. Alafu kaja kwa yalipogeuka.
Makawila alikuwa pole. Baada ya game alipiga sana upala. Na mimi nikawa pole. Sijui unaelewa eh? Ndio maisha ya mpira Chagamba.
Miraji, kabla sijaendelea na wewe kwenye jambo ambalo nitakalozungumza kwanza, Makawila, wewe kaa hapa bwana, utakuwa uonekani sasa.
Ndio.
Kaa kwa huku ili uonekane.
Unaponisogeza hapa manake unanisogeza kwenye rubana kubwa sana kwenye mpira za Chagamba yule lazima tuzungumze ukweli manake mimi mara moja anaweza kusema mimi, anasema mimi yeye ni shabiki wangu.
Ndio. Yeye shabiki yake namba moja.
Lakini mimi mara moja sio shabiki yake. Mimi ni mwalimu wangu Miraji.
Ni mwalimu wako.
Yes, kama unakumbuka interview ya kwanza, mtu wa kwanza kutoa maoni katika uchambuzi wangu niliofanya katika mazungumzo yangu alikuwa ni Miraji mara moja. Anambia bana Makawila, utaweza watu?
Ni kweli.
Kama na mimi nakumbuka vizuri. Kwa hiyo kutoka pale ndugu yangu aliendelea kunipa nguvu kwa sababu niliangalia nafasi nyingi ambazo mashabiki wa Yanga wanazo na mashabiki wa mpira Tanzania wanazo. Niliona hawa wana nafasi ya kuzungumza hiki, lakini na mimi wacha nije katika kuzungumza kitu fulani ambacho kidogo kinaweza kikaleta faida kwenye timu yangu.
Unacho kikawa na mchango.
Kwa hiyo unaona kama juzi nimetoa maoni ya kuhusu Kwenye kusaidia wasende wachezaji, umeona watu wameenda kusaidia lakini wachezaji wakabakia na timu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vidogo kama hivi ambavyo vikichukuliwa, kwa mfano kama hizi slogan ni vitu vidogo sana Yanga na watu wengi ambao wanaweza. Kwa hiyo mimi najivunia kwanza Finest, lakini nyinyi ndugu zangu ndo ambao mmetumika kama daraja katika baraka za Mungu kuja kwangu ili na mimi kupata nafasi ya kufikisha kile kidogo ambacho niko nacho. Kwa hiyo nimshukuru sana Miraji, sio jambo dogo la mtu kuwa anamfuatilia mtu ambaye amemzidi kwenye kufuatiliwa, sio amemzidi kwenye umri, lakini hata katika kuzungumzia mpira wenyewe. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo na mimi pia pasi kubweteka. Napasa kuendelea kukaza buti kwenye ushabiki. Mimi sio kama wengine, kwenye ushabiki mimi nanijua Chagamba. Napiga kichwani na juzi tulikuwa Mkapa nikapiga kichwani.
Hamna anayekuweza.
Ndugu zangu baadaye akanipotea baada kama tatu za mwisho nikamaliza mechi peke yangu. Kwa hiyo tunashukuru mpira unaendelea kutuweka pamoja na tumekuja kwa ajili ya familia na una ujumbe tutaufikisha, lakini vizuri ujumbe huu angaanza Che Guevara Miraji mara moja. Fact inasema X Factor Finest Football Finest Online, lakini mimi namuita Pacome Zouzoua kwa sababu uwezo wake wa kuzungumza kwenye mpira, kwenye kuongelea mpira kwenye uwanja sasa hivi kwa Tanzania huwezi kumweka Pacome mbali na yeye. Kwa hiyo nimempachika hiyo nafasi ya kuwa ni Pacome Zouzoua sasa hivi, ni burudani ya kuzungumzia mpira.
Miraji, umelipokea Pacome?
Mimi Chagamba ni mtu ambaye napenda mpira, na kwenye kupenda mpira napenda ubora.
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kumpinga Pacome kwa sababu ni mchezaji bora na nishamzungumzia sana.
Ndio.
Na hata juzi nimesema Chagamba, ubora unaona wa Pacome ule ni mwendelezo wake. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye ananiita mimi Pacome, umeona mimi nalipokea kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe namkubali.
Bwana limepokelewa. Ndio.
Mimi ni mshabiki wa Chama. Chama yupo wapi?
Niko Singida Black Star.
Mimi ni mshabiki wa Hussein Shabalala. Shabalala yupo wapi?
Yanga.
Sasa jambo la mpira lazima upende mpira. Kwa hiyo mimi kama ukiniita Pacome, umeona nakubali kwa sababu ni mchezaji bora na mimi mwenyewe namkubali.
Ndio.
Sasa Makawila yeye ndo kashanipa bwana, mimi nakuita Pacome.
Na maana yake hajalitoa leo, alikuwa nalo.
Mimi nakupa Pacome. Sasa sikashanipa Pacome. Ya, mimi nalipokea kwa sababu ni mchezaji na mrespect na ni ukubwa kanipa. Ingawa mimi ni mdogo sana Chagamba, kuna ukubwa kanipa. Yeye kaona mara moja na staili hapo. Nalipokea. Kwa hiyo hata kama wewe Chagamba una jina lako ambao la kuniita la kipimbipimbi, niite tu.
Yaani unawaza mimi nitakupata kipindi pimbi.
Wewe si mpinzani. Wewe mpinzani wangu.
Maana kikubwa ambacho nataka ufahamu ni kwamba hii timu hii ikiwa na kameramani wetu inahitaji kufika Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya Azam akimkaribisha Wydad Casablanca kutoka Morocco, na hawa wote wanahitajika kusafiri Ijumaa asubuhi kwenda Zanzibar, warudi Jumamosi mchana kurudi Dar es Salaam. Kikubwa ambacho tunakuhitaji kutoka kwako, wanahitaji nauli kutoka kwako, tunahitaji sehemu ya kufikia kutoka kwako. Nauli ya kila mmoja kwenda na kurudi ni shilingi 70,000. Lakini pia eneo la kufikia, nyumba ambayo tunahitaji kufikia pale ni 150,000. Na vyote hivyo tumeshavifuatilia tayari, ila tumekurudishia wewe kama mwanafamilia utusaidie kwenye safari hii kwenda pamoja na kurudi. Kipi Miraji unahitaji kuzungumza kwenye hili?
Kikubwa sisi ni wadau wa mpira, mpira unatuunganisha. Tumejuana na watu wengi sana kwa ajili ya mpira na tunafanya makubwa sana kupitia hao watu kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo tunawaomba mwongozo wao, tunaomba mchango wao. Tunajua huu mwisho wa mwaka mambo yanakuwa magumu. Maona watu wana familia kubwa, 1 2 3, wanafunzi wanatakiwa wafanyiwe maandalizi, lakini tunaomba watusaidie kwa hiko kidogo walichokuwa nacho. Kwa sababu sisi tupo watu watano, manake na kameramani. Sisi ukituangalia hapa tupo watu wanne. Nyumba tayari tushatajiwa gharama ina kila kitu. Nauli ya mtu mmoja kwenda Zanzibar kwenda na kurudi ni 70,000. Sasa utajumlisha mara 5. Vile vile tunahitaji mazingira ya chakula, na tunahitaji kukaa siku moja tu. Tutaondoka asubuhi siku ya Ijumaa kwa sababu tunataka tukifika tufanye kipindi kuwaonesha familia kama tumefika salama, na baada ya game tufanye tena kipindi, na baada mona ya kuamka salama siku ya Jumamosi tufanye tena kipindi. Kwa hiyo tutakuwa tuna vipindi hivi vitatu.
Vitatu.
Kwa hiyo sisi tunaomba mchango wao na wajue kabisa wao sisi ndo wadhamini wetu. Hakuna mdhamini yote ambayo tunamtegemea zaidi ya familia yetu. Maana yake unapoizungumzia MJN ni familia ya Finest. Sijui unanielewa? Unapoizungumzia African Joy ni familia ya Finest. Umeona? Alafu sasa kuna wadau wakubwa na kuna wadau vile vile wakubwa wa nje mpaka wa ndani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tunaomba mchango wao.
Wapo akina Hasani Diaogwa, umeona akina Mikidadi Omari Mikidadi, umeona Blaza Hamisi pale kutoka Bedford, umeona Blaza Eliki kutoka UK, umeona Blaza Anthony, umeona kutoka Maandishi Matatu USA, familia kubwa, umeona Blaza Ali kutoka African Joy, umeona mwanangu Dede, mwanangu Bobo. Hiyo ni familia kubwa, kwa hiyo tunaomba support yao. Wapo wengi sana. Tukisema tuhitaji familia Finest, Chagamba tunaweza tukakaa siku 4 hapa tunaendelea kutaja majina.
Tutataja majina. Ndio.
Kwa sababu tunaenda mpaka Msumbiji hapo. Umeona, ukienda mpaka Mueda, ukienda Pemba hapo. Sijui unanielewa, unakutana hapo, ukienda South Africa, ukienda Chalinze, ukienda Arusha. Tuna familia kubwa. Kwa hiyo sisi tunaomba support yao. Huu mchezo ni mkubwa sana, mchezo wa kihistoria kwetu sisi. Umeona, tunataka tukaandike historia. Azam na Wydad ni mchezo ambao mkubwa sana, mkubwa kwa Azam, mkubwa kwa Wydad, mkubwa kwetu sisi. Na wadau wa mpira wanatakiwa watambue kitu kimoja. Sisi tunapokwenda Zanzibar, jambo la kwanza kwenda kuisupport Azam. Umeona? Jambo la pili kwenda kuandika historia kama Wydad na Azam, mchezo ulifanyika Amani na sisi tulikuwepo. Kwa hiyo tunaomba support yao. Umeona, sisi ni wadogo sana kwa wao, kwa hiyo bila wao hakuna Finest, bila wao hakuna Makawila, bila wao hakuna Masatu, bila wao hakuna Mara Moja, bila wao hakuna Chagamba.
Kabisa.
Kwa hiyo tunajua mambo magumu, lakini familia tunakuja kwenu nyinyi. Tunahitaji mtufikishe Zanzibar tukiwa salama. Na huduma zote tunazihitaji, tunaomba tupate kupitia kwa wao. Kwa hiyo bwana familia tunaomba sana support yao. Kwa hiyo bwana Chagamba tunaomba familia Finest, umeona, wapokee ujumbe wetu.
Kama yupo mtu ambaye amekuwa akizungumzia Azam kwa mengi, Makawila ni moja kati ya hao watu ambao wanaizungumzia Azam kwa mengi, na yeye ni moja kati ya watu ambao wana shauku kubwa kuliko unavyofikiria wewe kufika pale akashuhudie Azamu yake inafanya nini mbele ya Wydad. Mimi nataka uzungumze mwenyewe nisije nikamaliza.
Kwanza hapo hapo ulipo umeanza vizuri. Raja kutoka Raja USA kutoka zake Colorado USA.
Ndio.
Ujumbe ni wa kwao. Leo sio siku ya kuchambua Chagamba.
Ndio. Leo sio siku ya kuzungumza.
Leo ni siku ya kuongea na familia, kwa sababu tunaamini wao wapo karibu na sisi na sisi tupo karibu na wao. Kwa hiyo haya yote tunayaleta kwao, maana yake ni kuendelea kufanya ule ukaribu wetu uendelee kuwa undugu zaidi, kama vile ambavyo tumeshasaidiana kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo safari ni ya kwetu, lakini ni ya kwao. Tunakwenda kuangalia mchezo kwa kutumia macho yetu, lakini pia ni jicho lao. Maana tutakapokuwa kule itabidi mfunge shati mzee Masatu, ni haizungumzie Azam vizuri siku hiyo, nione anaichambua Azam. Maana mara nyingi unaona mtu akuchambua sana Simba. Kwa hiyo siku hiyo atakwenda kuchambua Azam na watu watashuhudia siku hiyo.
Ndio.
Hakuwa nyua amani pale anaichambua Azam FC. Kwa hiyo tunakwenda kuwakilisha familia yetu na
Sawa sawa.
Makawila nifuatilie. Miongoni mwa watu ambao nimepiga debe sana Azam kubadilika ni mimi. Wewe shahidi.
Ndio.
Mimi ndo nimepiga mpaka nasema uongozi wa wazawa wasiwepo Azam ili Azam isimame. Azam ni mambo mengi sana ufuatilie tu Makawila. Nishatengeneza njia nyingi.
Sasa anachokizungumza anataka ukaichambue pale.
Ndio nataka niende sasa. Kwa hiyo family ya nani Finest Online hii sasa jukumu lao la mimi Masatu kunivusha na grupu zima la wanafamilia kama alivyosema ndugu yangu kwamba tukitaka tuanze kutaja majina hata wiki tutamaliza.
Kamaliza.
Kwa sababu wako wengi mno. Lakini wajue kwamba wadau wakubwa, kwa sababu sisi tuko karibu yao na sisi tuko na wao karibu na sisi. Sisi tunataka kwenda Zanzibar. Miraji mazungumzo yote kashamaliza kwamba sisi tutakuwa tukuvuke maji twende tukashuhudia Azam.
Sisi tunahitaji kwenda malizia.
kwa kumalizia, Sheikh Abdul Karim Popat, Sheikh Yusuf Bakhresa avuke tena Makawila, tunataka tuvuke kama familia. Kwa hiyo wao ni kama wadau wetu ambao kwa ukubwa wao, lakini pamoja na wadogo wetu wameendelea kutupa support kwenye mambo mengi, kwa tunaamini na hili pia watatupa support yao kama wadau na watu ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo tunapeleka ujumbe huu kwao, watusaidie, tunahitaji kufika Zanzibar. Hii ni nafasi ambayo tumewapa wao kama wana familia kwa kuwathamini na kwa kujali mchango wao ambao mara nyingi wamekuwa wakitusaidia. Lakini si nikamsahau mwanangu Jerome kutoka USA, si nikamsahau mchungaji Kapela Joshua kutoka Marekani, lakini mwanangu Ahmedi kutoka USA, Sheikh Juma kutoka zake wanapata kila siku Chagamba anakuwa ananifanyia ananiangia na msahau mtu.
Mimi nilikuwa na
Naona kila siku nikimtaja mzee lazima nisahau sema anatoka.
labda
Flori nani wanapata nini pale bwana? Pale ng'ambo. Karibu karibu na Canada, unaona sasa unaniangia bwana.
Canada.
Wadau wangu kutoka Canada, lakini sio nikasahau wadau wangu kutoka Msumbiji, kutoka South Africa. Lakini narudi tena Tanzania. Kuna wadau wangu wengi na wakubwa ambao mara nyingi naona wanamiminika kwenye comment, kwenye kutupa nguvu ya kuendelea kuzungumzia mpira. Kwa hiyo mpira wenyewe tutakao tuzungumze ndio huo. Mechi hii ndio mechi kubwa ambayo itakuwepo kwenye nchi yetu hiyo siku, kwenye hiyo wiki. Timu zingine zitakuwa ziko nje ya Dar es Salaam, zenyewe tutaziombea dua zende zikafanya vizuri ili kufufua matumaini yetu ya kuendelea kusonga mbele kwenye mashindano ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo wanafamilia kutoka Tanga, Singida, Mbeya, Arusha, Zanzibar yenyewe, huko ndio usiseme.
Zanzibar yenyewe.
Maana wamekuwa na kiu ya kukutana na mimi. Ilitokea mambo kidogo, mechi ya Yanga sikufanikiwa kwenda kwa sababu ya muda ulikuwa kidogo, mambo yamenibana, lakini hii nasema panapo uhai na afya, Mungu akitia saini yake nitakuwepo kwenye visiwa vya Zanzibar, na ikiwezekana mimi naweza nikarejelea hata Jumapili. Nyinyi mkarudi Jumamosi, mimi nikaendelea kuwa na wadau wangu, tunapiga piga selfie kwenye maeneo fulani, Forodhani na sehemu zingine.
Wewe ukarudi Jumapili.
Kwa hiyo tunaomba wadau watie nguvu yao, wao ndio mabosi wetu kama Miraji alivyotangulia kusema. Kwa hiyo tunaamini katika wao ndio haya yote yanafanyika. Kwa hiyo chonde chonde tuko chini ya miguu yenu wadau wetu, nyinyi wana familia, tunawasaluti sana. Tunahitaji kufika Zanzibar kwenda kushuhudia mchezo ili tuandike historia nyingine ya kwenda kusupport Azam tukiwa kama familia.
Mimi kitu kikubwa ambacho natamani kukizungumza ni kwamba kwa wale wadau ambao wao wanahitaji kushirikiana na sisi kwenye jambo linaitwa
Mpira au nini? Au kwenye yani kama kuna tangazo labda
tangazo. Yani kama kuna mtu ambaye support yake itaambatana na tangazo lake, tunapokea pia.
hatu hiyo sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinahitajika Chagamba, manake wanasema sisi mafuta yetu manake ni wadhamini. Kwa hiyo kama kuna mtu katika wiki hii anaweza kufanya jambo naye mnavuka Zanzibar, hebu ngoja niwavushe na logo yangu Zanzibar, itakuwa jambo zuri sana.
Ndio. Ndio nataka muondoke na logo yangu.
Sheikh Yusufu angalia hii. Sasa huyu mtu Chagamba si kama Abramovich bwana, anaamka tu anasema Ibenge njoo, anaamka anasema Kitambala njoo, hakuna kikao cha kamati wala nini. Sheikh Yusufu tena kwenda Zanzibar sisi vijana wako.
Mwenyewe.
Abdul Karim Popat tunataka kuvuke CEO, lakini kakaangu brother yangu kabisa zaka za kazi, tunataka kuvuka kwenda Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama familia tunao nafasi ya kukaribisha mtu yote ambaye anaweza kupata kuwa na sema na kitu chake cha kutaka kitangazwe kwenye hiyo siku au kwenye wiki yote. Tunakaribisha wadau waje, kwa sababu sisi ni watu ambao tupo kwa ajili yao na hakuna sisi bila wao.
Kupitia nambari 0769434967.
Samahani kidogo, namba nataja haraka. Unajua Kiswahili chako, kuna mtu saizi yuko Mwanza, kuna mtu yuko Bukoba. Hiyo Kiswahili anadondosha sana maneno.
Niko Mtwara.
Taja namba taratibu Chagamba.
0769434967. Utapiga hiyo namba ndio inayopokea mchango, lakini pia inapokea mawasiliano yoyote yale, maulizo na kila kitu utawasiliana naye huyo, na huyo ni Bwana Miraji Hamisi. Mara moja utazungumza naye, yeye ndio tumempa dhamana tena kama ilivyokuwa kawaida yetu ya kumpa dhamana za kupokea vitu vyote ambavyo vinatoka kwa wanafamilia kutuunganisha na sisi hapa. Nikukumbushe tu kitu kimoja, Zanzibar wanakuja wote hawa ambao kila siku huwa mnawashuhudia kwa wakati mmoja. Tunahitaji tuone support yenu kwenye kuwafikisha pia na kuwarudisha pia, kama kweli mnahitaji pia kuwaona hawa wote, kama Mwenyezi Mungu akitupa uzima wote, maana yake ni kwamba utakuwa umewapata ndani ya muda mmoja. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wanatamani kufanya nao kazi, lakini vile vile wale wanaotamani kukutana nao kutoka Zanzibar, ndio nafasi pekee kwa ninyi kama wakazi wa Zanzibar, ukiachana Azam ambayo hata kama tusipoifuata Zanzibar tutaiona nyumbani tena hapa, ila tunakuja kwanza kuongeza wigo wa familia, lakini vile vile kuja kuandika historia. Makawila unamalizia eh?
Mimi nafikiri umesummarize vizuri Chagamba, umesummarize vizuri. Mimi niwaombe tu kwa Mungu wa Tanzania wote kwanza, lakini mashabiki wa mpira na familia ya Finest, Mungu awape afya njema na maisha marefu, kwa sababu huo ndo mtaji wa kwanza mwanadamu, na tunaamini sisi sote tupo hapa kwa ajili ya matakwa yake Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo tumuombe Mungu atufikishe salama hiyo siku, atie saini yake, tufike Zanzibar, tukutane na ndugu zetu. Kuna wadau wangu, wewe Chagamba unajua kuna visiwa mimi nizunguke sana hiyo siku.
Hawa wako wengi. Wewe utazula mno.
Na nakuwa natembea na Vespa. Mimi natembea na Vespa siku. Kwa hiyo tunakuja Zanzibar, na kama ulivyotangulia kusema, kama kuna mtu anahitaji kufanya kazi na Makawila, anahitaji kufanya kazi na Miraji au Mzee Masatu, tunakuja Zanzibar.
Asili ya pale pale.
Tukakaa naye chini kwa niaba ya familia, mkakaa tukazungumza, watu wasiogope waje. Yani unajua kuna mtu mwingine anasema pata tangazo milioni 200, hapana bana, wewe njoo, ukikaa na meneja utazungumza.
Tena kwa wanafamilia ndo kabisa.
Na maana wewe kwa mwanafamilia na sina rekodi zote na familia tunazo. Ndio kama nasikiliza bana, tunaondoka na afu kashanga sababu jamani, kumbe matangazo ni rahisi hivi, kwa tunakaribisha waje tufanye kazi, sisi ni familia, ili tuendelee kwa pamoja, lazima tuwe tunaonana na kufanya kazi. Kwa tunakuja Zanzibar kwa ajili ya kuendelea kuongeza wigo kama alivyotangulia kusema. Mengine na mwacha X Factor aendelee aende akapige kamba tena kwenye hili.
Miraji kazia kamba kabla sijampa digara wetu mzee Masatu amalizie.
Kikubwa familia tuwatusapoti, Zanzibar tunakuja, ndugu zetu vile vile watupokee, tukae chini, tubadilishane mawazo. Na kama kuna mdau yoyote anataka kusapoti safari, ana tangazo lake kwa ajili ya safari, asiogope, akae chini kama walivyofanya CEOs Apartment, Walifanya maunyama, wakatupeleka Mwanza tukafanya 1 2 3.
Tuna peji zetu.
Tukae chini sisi wote familia, tutaelewana tu. Hatuwezi kupishana kwa sababu wao ndo sisi, sisi ndo wao. Kwa hiyo kesi yote ya kifamilia huwa inaisha kwa ufupi sana, kwa sababu ni familia. Ukiona kesi yote ya kifamilia haishi kwa ufupi, basi hapo kuna shida.
Mzee Masatu, sasa wewe ndo msogezeni shemeji yangu kwa hapa. Mzee Masatu, wewe hapa sasa ndo tunataka umalize kabisa.
Naam.
Ufunge na mjadala wenyewe, tuwawaishie wanafamilia waone kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwao leo hii. Tunakusikiliza.
Chagamba kikubwa sisi tunawathamini sana wanafamilia wetu ndani ya Finest Online, sababu wale ndio wanatufanya sisi tuwepo, na kama walivyotangulia wenzangu kusema, kama kuna mtu ana tangazo lake anataka tulianzie Dar es Salaam hapa Ijumaa, tufike nalo Zanzibar, sisi tuko tayari, wala wasiogope. Sisi ni wanafamilia na mengi wanafanya ndani ya Finest Online, na bado tunayathamini wanayofanya, na sisi tunaendelea kupokea na wengine waje wengi wengi tu ndani ya Finest Online. Sisi ni watu wa very happy, lakini kikubwa zaidi kama alivyosema ndugu zetu, mechi ni kubwa ndani ya bara la Afrika upande wa shirikisho, tunaistahili sisi kuvuka kwenda kuiangalia Azam na Wydad.
Tukaishuhudie kwa macho. Ndio.
Tena pale ndani kuna shemeji yetu yuko kule kule kwa Morocco.
Nani Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, sisi tunathamini mchango wao wana Finest. Sisi ili jambo tumewaachia na na imani kwamba watalipokea kwa sababu sisi ni ndugu zao.
Bwana Edi Kilio pamoja na Mbaruku na ndugu zetu wengine wote kutoka Zanzibar, tunawaachieni hili pia. Sisi tutakuwa ni wageni wenu, Mwenyezi Mungu akijalia uhai, akipenda kutia saini tufike hapo, kama alivyozungumza Makawila ya kwamba kama saini ikiwekwa tutakuwepo hapo. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Usisahau nambari ya simu ni 0769 43 49 67. Narudia tena maana Makawila ameniambia kwamba wapo watu kutoka Mtwara hawaongei kwa haraka au spidi. 0769 43 49 67. Atakayepokea hiyo namba yako ni Miraji, ndo tulimpa dhamana ya kila kitu.
Na hiyo namba ni ya M-Pesa kwa watu ambao wako nje ya nchi, wajue kabisa hiyo namba ni ya M-Pesa 0769 43 49 67.
Ndio. Kwa undani 6.
Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Kwa humu ndani ni Vodacom.
Ni Vodacom ile ile nje na ndani Miraji.
M-Pesa wenyewe wanakuuliza, watu wa nje wanakuuliza M-Pesa.
Anajua hivyo.
M-Pesa.
Kwa hiyo watu wa nje wajue kabisa huo mzigo wa M-Pesa na jina litatokea Miraji Hamisi mara moja. Mambo sio mengi, familia bila nyinyi hakuna mara moja.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia familia kwa pamoja.